Alishawahi kuuliza swali akasema, kama Mungu anatupenda sisi watu wote, Mungu kama anafanyaje? Anatupenda. Na alipoamua kuteketeza lile taifa la watu waliotenda mabaya, alivyoamua kuteketeza, kwa nini kama Mungu ni kweli anatupenda? Ni maswali ambayo tulikuwa tunakutana nayo. Kuna kitu mtu wa Mungu nataka ujifunze. Kuna maswali ambayo tulikutana nayo, kama kweli Mungu anatupenda sisi wanadamu, alivyoamua kuteketeza watu wote wabaya, akaachilia gharika. Sasa kwa nini kusudio lake kubwa ni kuangamiza watenda mabaya? Sasa wakati anaangamiza au watenda mabaya, shetani alikuwa wapi? Kwa nini alivyoangamiza hao watenda mabaya hakumwangamiza shetani? Ina maana Mungu ni mwonevu, ina maana Mungu sio wa haki. Kwa hiyo kama hujajua kitu kama hicho, mtu wa Mungu, kuna kitu nataka nikwambie, kuna kitu nataka ukijue kuhusu roho. Mungu wakati anateketeza, wakati anaachilia gharika, ni maswali ambayo tunakutana nayo watumishi wa Mungu. Mtu anauliza, Mungu kama ni wa haki kweli, alivyoamua kuteketeza watu wabaya akaachilia gharika, shetani wakati huo alikuwa wapi? Nataka nizungumzie kuhusu roho zinazopingana na hatima ya maisha yako. Nataka uelewe kitu roho. Tumeshajua na nili hatima ni kusudi la Mungu juu ya mwanadamu. Sasa kwa nini kongamano letu linazungumzia roho zinazopingana na hatima? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie roho ni kitu gani. Unataka utambue kwamba roho sio mwanadamu. Na ndio maana tunaona Mungu wakati anateketeza, wakati anaachilia gharika, ni kweli ukiwa na uelewa mdogo utashindwa kuelewa. Unasema ni kweli, kama kusudio lake ni kuangamiza ubaya, kwa nini shetani hakuangamizwa? Nataka nikwambie shetani sio mwanadamu, shetani ni roho. Kwa hiyo roho inaweza ikavaa kitu chochote. Roho inaweza ikakuvaa hata wewe. Roho inaweza ukavaa mawazo yako, hata mawazo yako pia inaweza ikavaa. Ni roho ni kitu kisichoonekana, lakini matokeo yake yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Roho haionekani, lakini matokeo, ikifanya kitu matokeo itaonekana. Ni kama leo hii inavyokuingilia kwenye mawazo, ukawa na mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa na mawazo mabaya, ukafanya ule ubaya, kile kitakachoonekana kitakuwa kimesababishwa na ile roho iliyokuvaa. Roho haijaonekana, lakini matokeo yamefanyaje? Yameonekana. Kwa hiyo kwa mtu kama huyo nikamjibu nikasema, yule shetani unachotakiwa kutambua sio wanadamu, na walioangamizwa ni wanadamu. Kwa hiyo shetani ni roho. Kwa hiyo tunapozungumzia roho zinazopingana na hatima yetu, yamkini inaweza ikawa ni mawazo, yamkini inaweza ikawa ni fikra, yamkini yani inaweza ikaingia kwenye kitu chochote kikakukwaza. Na ndio maana tunaona kuna roho ya kukata tamaa. Je, kukata tamaa, tukisema utuoneshe hiyo roho ya kukata tamaa, unaweza ukatuonesha? Je, tuseme leo hii tuoneshe hiyo roho ya kukata tamaa, unaweza ukatuonesha? Ni uwezi kutuonesha, kwa sababu ndio maana ikaitwa roho. Kwa hiyo natakiwa ujue hizo roho zinazopingana hatima yako ni za namna gani. Uzembe, unajikuta unakuwa mzito, ni moja wapo ya roho itakayopingana na hatima yako. Yamkini mafanikio yako, yamkini hatima yako ipo katika kufanya vitu kwa kuamka mapema. Unatakiwa uamke mapema, ufanye kazi zako vizuri. Utakapofikia ule muda ambao jua ndio sasa linaanza kuwaka zaidi, unakuwa umeshamaliza. Lakini wewe muda ambao jua linaanza kuwaka zaidi, wewe ndio unaamka. Na lile jua kwa kuwa ni kali, utajikuta unashindwa kufanya jambo ambalo ulikuwa umekusudia kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa unachotaka ukielewe, mtu wa Mungu, kwamba roho tunazopigana nazo ni roho zisizoonekana, lakini zina matokeo. Na ndio maana Waefeso akasema kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Amezungumza mapepo wabaya. Kwa hiyo roho zipo za aina mbili, lakini zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa ukishalijua hilo, mtu wa Mungu, leo tunachozungumzia ni namna sasa, ni kwamba somo linahusu namna ya kushinda roho zinazopigana na hatima yetu, namna ya kushinda. Sasa hizo roho tutazishindaje? Tunatakiwa tuzishinde kwa namna gani hizo roho? Sasa tuzishinde kwa namna gani ili zisipigane na hatima yetu? Cha kwanza ambacho unatakiwa kujua, neno la Mungu. Ukiwa na neno la Mungu ndani yako, sema neno la Mungu litakusaidia kupingana na hiyo roho ambayo inataka kupingana na hatima yako. Neno likiwa ndani yako, neno la Kristo Yesu likiwa ndani yako, neno utaishinda hiyo roho ambayo inataka kupingana na hatima yako. Na ndio maana unaona leo hii, unaona watumishi wa Mungu, sio kwamba vita ibukagi kwao, sio kwamba mashambulizi haijagi kwao.
Kama ukiangalia kama baba yetu wa kiroho, sio kwamba vita haijagi, sio kwamba mashambulizi haiji, vinakuja. Sio kwamba anavyosemaga natangaza, anga mtu kinachompa ujasiri mpaka akatangaza. Hapa wote tulipozunguka hapa hawezi kupita baadhi ya watu, wakipita watano, wa sita, wa saba, akosagi mchawi. Sasa kama mtu unaona anapata ujasiri, anatangaza, anakwambiaje, mimi silogwi. Unadhani je, ni kitu gani kinamfanya mpaka apate ujasiri wa kutangaza mimi silogwi? Na ingawa tunaona wengine wanalogwa, na ingawa tunaona wengine akithubutu kutangaza hivyo, na tunavyosema hivi ni mtu anakuwa yuko live hapa, wanaotufuatilia ni watu wengi, anakuwa yupo live katika mitandao ya kijamii, inakuwa inamfuatilia, inamuona, anapata. Hebu jiulize, ule ujasiri anaupata wapi wa kusema mimi silogwi? Na anasema natangaza, kama yupo mtu anaweza. Unajua kutaja jina lako sio jambo rahisi. Na ndio maana kuna wakati mwingine ukienda kwa mganga atahitaji majina matatu. Sasa mtu anafikia anasema naitwa Amiri Jeshi Mtume Michael Monga, anayatangaza majina yake, fanya utakachoweza kufanya, mimi sirogwi. Hivi huo ni ujasiri wa namna gani? Je, unadhani ni kitu gani kinachompa kiburi mpaka atangaze hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Ni kitu gani kinachompa jeuri mpaka aseme mimi silogwi? Ingawa tunaona, je, hujawahi kuona watu wanalogwa? Si hapo tunawaona kila siku watu wanapigwa na mashambulizi, wanalogwa mashambulizi, wanalogwa vizuri, wanalogeka. Unadhani kulogeka ni kufanyaje? Ni mtu ni maloya, ni maroho ya pepo abaya ambao anatumia, anatuma, anasema, anatamka vitu kwako vinakupata. Sasa mtu ambaye anasimama kwenye kamdasi ya watu, msio mnaona hapa tupo wachache, lakini wanaotufuatilia ni wengi. Anatangaza mimi silogwi. Hakuna mchawi, hakuna mlozi, hakuna mganga, hakuna Freemason. Je, huo ni ujasiri wa kawaida? Hebu jaribu kujiuliza. Unajua kuna vitu vingine usipotaka kwanza kutathmini hayo madogo ambayo yanaonekana ni madogo, lakini katika ulimwengu wa roho ni makubwa. Hata yakija makubwa kuelewa itakuwa ni vigumu. Jiulize, huyu ni mtu wa namna gani anayesema hivyo? Ni sawa, yani kwa kauli moja au nyingine ni sasa ni tafasiri ni kwamba ni leo hii nitamke kitu juu ya rais wa nchi ambacho kitanifanya nianze kutafutwa kwa hali na mali. Yani nataka niwape mfano mzuri muelewe. Yani kwamba nitamke kitu leo hii nikiwa tena live, unajua tunapokuwa katika mitandao ya kijamii wengi wanatufuatilia. Nitamke kitu ambacho kitamgusa rais, kitamshika rais, atume watu waanze kunifuatilia. Ndicho kitu ambacho anachokifanya baba anaposema mimi sifanyeje, mimi silogwi. Je, jeuri ni nini? Kiburi ni nini? Ndo nataka niwape siri. Kumbuka tunazungumzia namna sasa ya kushindana na hizo roho zinazopingana na hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, mtu wa namna hiyo ndani yake kuna neno. Neno limejaa kwa wingi. Mtu ndio nawapa kodi sasa, mnatakiwa muelewe. Sio kwamba ana kiburi kwamba ni mwamba. Hapana. Kiburi chake ni Yesu Kristo. Kiburi chake ni neno la Mungu lililo ndani yake. Anamuamini yule aliyempokea, akasema nampokea leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Alivyomwamini na kumpokea, anajua ya kwamba yule ameshakufa. Kitendo cha yule kufa, yeye yuko huru. Kitu gani kitamtisha? Kitu gani kitamuogopesha? Kitu gani kitamtetemesha? Hakuna. Kwa sababu Yesu alisema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, ombeni chochote nami nitafanya. Sasa mtu anaposimama hivyo anajua mtu aliye ndani yake. Wewe unaweza kumuona ni mtu wa kawaida, lakini aliye ndani yake sio mtu wa kawaida. Na ndio maana anapotangaza vile, sio kwamba wajaribu, wanajaribu. Na kuna wakati walituma mishale akiwa hapa madhabahuni, alivyoshuka akasema, kijana wangu, naona kuna mishale, naona wametuma mishale imekuja. Unadhani jambo la kawaida? Kama hakuna neno ndani yake, kama neno lile neno halipo, mnaona mtu anadondoka madhabahuni. Najua lazima ikuaje. Tena angalia mashetani hivyo wabaya, baada ya kuaibisha au baada ya kutangaza hivyo, unashangaa dakika chache zinapita. Baada ya kumaliza kutangaza, unashangaa mtu anadondoka madhabahuni. Je, wewe itakuja picha gani kwako hapo kwa papo? Mtu ametoka kutangaza hivyo, au nimetoka kutangaza kitu ambacho kitamgusa rais anitafute, alafu mnaniona nipo madhabahuni, zinakuja njemba zinanikamata mkuku mkuku kama mhalifu fulani hivi, wananitoa. Wewe katika kufikiria kwako, katika kuwaza kwako, utasema ni ile kauli aliyoisema yamemkuta.
Sasa kwa kuwa haya ni mambo ya kiroho, sio kwamba haviji. Wewe hayo macho yako ya chipsi kuona itakuwa ni vigumu. Wanakuja, yani anaona mishale hii hapa. Kama amekuwa na uwezo wa kuambia ninaona kuna kitu kinakutesa, ninaona kuna mtu amekaa ndani yako. Kumbuka macho yake sio sana ya kwako. Ndivyo hivyo anavyotamka hivi, wanakuja wanamtafuta, lakini wanapofika karibu yake, wanavyotazama wanarudi kwa spidi sio kawaida, kwa sababu wanayemuona ndani yake ni tofauti na wewe unavyomuona. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, huo ni ujasiri wa namna gani? Sio kwamba ni kiburi anajisikia, sio kwamba eti ni kwamba ndo ana pesa mingi. Hapana, anajua aliye ndani yake ni mwamba, aliye ndani yake ni mzee wa siku, aliye ndani yake ni Alfa na Omega, aliye ndani yake ndio mmiliki. Ana kiburi kwa sababu aliye ndani yake ndio mmiliki, hati amekamata yeye, hati ameshikilia yeye. Ni sawa sawa, una nyumba yako, una hati yako ya nyumba, mtu eti anataka kukudhulumu, anawezaje kudhulumu una hati ya nyumba? Kinaingia akilini? Hakiingii. Kwa hiyo ndivyo hivyo baba yetu anavyotamka hivyo. Mimi nataka niwape siri, wanakuja, wanamtafuta, mashambulizi inakuja kabisa. Tena hapo hapo akiwa bado yupo madhabahuni, akikuta kuna neno ndani yake, ingekuwa mnaona anadondoka hapa. Mnaona mtu anadondoka, na kwa kuwa akatoka kuitamka hiyo, utajua tu hata kama akili yako ipo level ya chini namna gani, utajua. Ndio maana kutolea mfano, mimi nikimtukana rais hapa, wakaja wakanisomba mkuku mkuku, mtajua huyu alichokitangaza ndio maana amemkuta. Na ndio maana nikamwambia mambo ya kiroho ndivyo yalivyo. Kama yanakuja mapepo machafu, inakimbia. Nani huyu anatusema hivyo? Nani huyu anatushusha level? Sio kama mnanielewa wana wa Mungu. Nani? Kwa sababu yenyewe yanakataga kunyenyekea. Nataka nikwambie, Mungu, tukisema jina Mungu, Mungu ni upendo ambaye anapenda watu wote, wote Mungu anawapenda. Na ndio maana mchawi anaweza kusema Mungu nisaidie, na anamsaidia. Mwizi anaweza akasema Mungu nisaidie, na anamsaidia. Lakini yupo mwana, yupo mwamba aliyempewa miliki ya kila kitu, akasema kwa jina la Kristo Yesu, kwa jina langu kila goti itafanyaje? Litapigwa. Sasa wale jamaa kupitia kwa Yesu Kristo huyo mwamba wanakataaga kumkiri, wanakataaga kusujudu, wanakataa. Sasa wanavyokuja hapa wanamkuta mwamba ambaye ndiye Yesu Kristo amekaa ndani yake. Huyu si ndio jamaa tunayemwogopa? Huyu si ndio jamaa anayetutisha? Huyu si ndio jamaa anayetufanya tukose amani? Huyu si ndio jamaa ambaye tunapolisikia jina lake tunaungua? Wanawezaje kuanza kumshambulia? Hicho ndio kiburi namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hiyo tunaposema kiburi ndio hicho sasa. Anavyokuja wanakuta yupo mzee wa siku ametulia. Wewe utamwona mtu wa kawaida, lakini sio wa kawaida, kwa sababu yeye anajua alichokibeba ndani yake kwamba sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo ndio maana anazungumzia namna ya kupambana na hizo roho, namna ya kupambana, namna ya kushinda hizo roho ambazo zinazuia hatima ya maisha yetu. Nikasema neno likae kwa wingi ndani yako, neno liwe ndani yako. Na ndio maana nikasema mtumishi wa Mungu Amiri Jeshi anapata kiburi kwa sababu anajua neno lipo ndani yake. Ni kitu gani kitamshinda? Ukija hata na shida yako atakuangalia, utamuelezea, atakwambia fungua kitabu fulani, na kila atakachokisema utakuta ndicho kinagusia tatizo lako na kinatatua tatizo lako. Sasa pasipo neno, ndio maana injili za leo zimekuwa ni utapeli mtupu. Kwa sababu gani? Hakuna neno ndani ya watu. Vitu wanavyovitoa ni vya kwao, na ndio maana wanapata mashambulizi, na ndio maana aibu zinawapata. Mtu hawezi kumbeba Yesu Kristo akakubali aibike. Yesu yupo ndani. Yesu hawezi kukubali kuaibishwa. Yesu hawezi kukubali kuaibika kwa sababu yupo ndani. Na ndio maana angalia, kuna sehemu hapo unaweza ukatokea moto, vitu vyote vitaungua. Na ni ushuhuda, ni vitu ambavyo vishatokea kama Marekani, kwa California. Vitu viliungua, lakini kanisa lilikuwa katikati, halijaungua. Biblia unayoiona, Biblia hata karatasi. Ndio maana nataka nikwambie, Mungu sio mtu wa kawaida. Unaiona Bible, moto hapa utatokea, kila kitu kitaungua, lakini watakavyoanza kuchimbua chimbua vitu wanakuta hata karatasi hata moja, hata moshi, hata kuonesha hakijaungua. Je, ni nini kinachosababisha moto? Unavyoujua Unakuta vyote vimesambaratika, lakini Biblia walikuta haijaguswa hata kusema kunuka moshi. Je, ni jambo la kawaida hilo? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hiyo nataka mwambie neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Mungu yupo katika neno, na ndio maana hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno ndiye Mungu mwenyewe. Mungu ni neno, neno ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo anaposema neno langu likae kwa wingi ndani yenu, maana yake yakae kwa wingi ndani yetu. Mungu akishakaa, Mungu akiweka makazi kwetu, ni jambo gani? Ni jambo gani litakupata mtu wa Mungu? Na ndio maana kabla vita haijatokea, Baba atasema kuna kitu fulani hakijakaa sawa, kwa sababu aliye ndani yake anaona zaidi ya unavyoona wewe. Wewe macho yako yanapoishia, ya kwake yanaanzia hapo. Sasa kwa kuwa yupo ndani ya mtumishi wa Mungu, kinapotaka kutokea jambo baya anakwambia. Kwani wangapi hapa tumetabiriwa kwamba kuna kitu fulani usiposimama kinakukuta, na kweli unajikuta hujasimama kinatokea. Unaishia baba alisema, baba alisema, baba alisema. Je, unadhani ni akili ya kibinadamu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio akili ya kibinadamu. Nataka uelewe kitu kama hicho, mtu wa Mungu. Hiyo sio akili ya binadamu, ni neno. Neno lipo ndani yake, Kristo yupo ndani yake. Na ndio maana anasemaje hapa? Anasema unakaona kakamwili kangu ni kadogo sana, ila sasa siku hapo mchawi, sio kwamba wachawi wapo, anawaona wapo. Atakapokiri na kudhubutu kutoa vitu vyake, atakwambia naona huyu ni kama jitu la ajabu ambalo sijawahi kuliona. Yaani anakwambia namuona mtume. Sasa wewe anapokuambia naona jitu la ajabu ambalo siwezi kuliona, ni mwamba fulani, wewe utabaki unashangaa. Anasemaje? Huwezi kumuelewa. Wale wana macho anaona, akimwangalia anaona huyu. Kadri ya watu wanavyomuona na sisi tunavyomuona ni tofauti. Ni sababu gani? Alichokibeba. Kwa hiyo cha kwanza neno, namna ya kushinda roho zinazopingana na hatima yetu, neno la Mungu. Neno la nani? La Mungu likae ndani wetu, likae kwa wingi ndani yetu, tulisome, tulitafakari, tutasoma, tutaitafakari. Kuna vitu vingi tutavuviwa, na ndio maana Mungu alisema niteni nami nitawaitikia, na tena nitawaonesha mambo makubwa na magumu msioyajua. Unamuita Mungu, na Mungu huwezi kumuita pasipo neno lake. Mungu anashawishika kwa neno lake. Ukitumia ya kwako haji, utabaki mwenyewe. Na ndio maana ameachilia kitabu chake, kisome, ili unavyoingia kwenye maombi, omba sawa sawa na neno lake linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Omba sawa sawa na neno lake linavyosema, sio wewe unavyosema, sio wewe unavyotaka, bali neno lake. Mshawishi kupitia neno lake, mteke kupitia neno lake. Hayo ndio maombi yana nguvu. Hayo ndio maombi yatakupa ushindi wa kushindana na hizo roho. Ni roho kweli nataka kuja, roho inakuja inakuandama, unasema Mungu ulisema kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni falme za giza. Sasa nauona huu falme unataka kuniangusha, Yesu nisaidie. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mshawishi Mungu kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Usipoyajua haya, mtu wa Mungu, utakuwa ni wa kupigwa kila siku. Nakwambia ukweli, utakuwa ni wa kupigwa kila siku. Neno kwanza likae. Tunazungumzia neno. Bado tupo kwenye namna ya kushindana na hizo roho zinazopingana na hatima ya maisha yetu. Tumesema neno likae ndani yetu. Amina. Neno likae wapi? Ndani yetu. Likishakaa ndani yetu, je, hiyo roho itakujia kwa namna gani? Ndio maana tunaona hata Yesu mwenyewe alivyokuwa anajaribiwa, angalia alichokuwa anakizungumza yeye, asilimia kubwa imeandikwa. Haujui ya kwamba imeandikwa? Shetani kila anapomtafuta engo mbalimbali, yeye anamjia imeandikwa. Usimjaribu Mungu Bwana wako. Imeandikwa, mtu hatoishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno la Mungu litokalo kinywani mwake. Imeandikwa. Sasa imeandikwa, usomaji Biblia utasema yaliyo ya kwako na ya uongo, na atakuminya vizuri shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ongee kitu ambacho unadhibitishwa nacho na kitu ambacho umekisoma na ukitafakari, na ndio unaweza ukasimama. Ewe shetani, hujui ya kwamba imeandikwa? Au shetani utakuta unapinga naye, atakujaribu kwa namna gani? Kila anapokuja anakuta neno lipo ndani, na wewe unamjibu kulingana na neno. Na pia shetani ni kwa namna moja au nyingine, shetani ni malaika muasi, ni malaika aliyeasi. Anazijua kodi za Mungu, anajua kwa sababu alikuwa mbinguni, yupo pamoja na Mungu, anajua. Na ndio maana yeye anachokifanya, shetani anachokifanya yeye ni anakuja anaenda kinyume. Nikishasema uasi ni kinyume Ni kwenda kinyume na maagizo, ni kwenda kinyume na amri ya Mungu, ndio uasi. Fanya hivi, sifanyi. Kwa hiyo shetani ni malaika, tena muasi, tena ndiye yuko malaika mwenyewe ambaye alikuwa na karibu na Mungu. Sasa wewe, kwa wewe hivyo ulivyo, unadhani utamweza mtu wa namna hiyo? Unahitaji uwe na neno la Mungu. Unahitaji uwe na Mungu ndani yako ndio utamuweza, kwa sababu Mungu ndiye anayemjua yule mtu ni wa namna gani. Kama hapa baba wote watoto wake anawajua, anajua Timo yukoje, anajua Timo udhaifu wake uko hapa, anajua Timo, anajua kwa sababu ni baba. Kwa hiyo nikishaiva ile spirit ya baba ikakaa ndani yangu, na mimi nitakuwa naweza kumjua mama Rebecca yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, kwa sababu ile spirit ya baba nishaiva. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka mnielewe. Pale hapo nitakapoiva vizuri spirit ya baba, ikafikia level unavyonitazama unamuona baba ndani yangu, nitakuwa na uwezo wa kukuconvince wewe hapo. Kwa sababu kila unachokuja, kuna wakati utaanza kuniona mimi, unaona ni baba kabisa anakuja kwako. Sasa utaweza kukataa, huwezi kugoma, huwezi kukataa, kwa sababu kila unaona uhalisia wa baba ni baba kabisa huyu. Kwa hiyo ni shetani alikuwa na Mungu. Kwa hiyo kwa sisi kwa kawaida, pasipo neno, pasipo Mungu mwenyewe kumshinda ni vigumu, tusijifariji. Ili tumshinde lazima tuwe na neno, na neno ndio Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta mtu ana jeuri, ana kiburi, kwa sababu anajua aliye ndani yake ni mtu wa namna gani. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hiyo neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Mliishi, mlisome, mlitafakari. Hiyo ni namba moja ya kushindana maroho inayopingana na hatima ya maisha yetu. Tumeelewana watu wa Mungu? Uwe hai. Uwe hai. Kwa hiyo neno, ukiwa na neno ndani yako, uzima utajaa tele. Ukiwa na neno ndani yako, amani. Sikiliza nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Ona kama mtume, sio kwamba apatagi majaribu, sio kwamba apitiagi changamoto, zinakuja changamoto, lakini kinachomfanya azishinde changamoto nadhani akili yake? Hapana. Ndio maana neno ni kitu kizuri. Nikisema ni nyanyamvue hilo neno, hakika naweza nikazungumzia hicho tu, ukakuta unamshinda huyo roho ambaye anapigana na hatima yako. Sio kwamba majaribu haiji, inakuja. Sio kwamba majaribu eti yenda ampati, hayampati, yanampata. Lakini sasa kwa nini anayashinda? Ni kwa sababu linakuja kwa tofauti, tena yanakuja tofauti tofauti, yana rangi mbalimbali. Majaribu yana rangi. Likishaona imekuja nyekundu limemshindwa, leo litakuja kwa namna hii. Sijui kama unanielewa. Lakini kwa kuwa kuna kitu kinaitwa neno, anajua kabisa hapa yastahili nilipate hili, yastahili. Yaani unakuta neno, kupitia neno hilo ndani yake linamfanya ashinde lile jaribu. Mtazame Ayubu. Unadhani kwa Ayubu ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ayubu ilikuwaje? Ni kwa sababu kulikuwa kuna neno ndani yake. Majaribu ilikuja, kulikuwa kuna neno ndani yake. Ikafikia akasema Bwana ametoa, Bwana sijui amefanyaje, kuna namna mnavyoongeaga. Ni kwa sababu neno lipo ndani yake. Yaani ndio maana unakuta kama mambo, mimi napenda kutolea mfano kwa baba. Kuna wakati sio kama na hela anazo, lakini unakuta yani kusema labda akili yake yote iwaze hela. Yaani hawazi hela, unaweza kukuta hela ameitupa hapo, ameiweka hapo, unamwambia baba kuna hela yako hapa. Ah, sawa sawa, nifazie. Anakupa tena, mwisho wa siku unasahau. Sasa kama usipokuwa na ile hofu unatumia. Sio kwamba ajui, anajua kwamba huyu nimempa hela yangu hajanirudishia change. Anajua, ila hatakwambia. Hiyo ni hekima kubwa sana, hakwambii. Sasa kama wewe ndio unashindwa kuwa na ile hofu ya Mungu, umechukua ukajifanya kasahau, anajua, ila anakunyamazia. Bwana Yesu asifiwe. Na ana ile hofu ya kusema kuwa na kwamba sijui hela ndio zimtawale kichwani kwake. Hela zimtawale, bali neno la Mungu ndio linamtawala. Na ndio maana inapofikia swala la hela, vitu vidogo sana hivi. Hiki ngoja kesho tutakimaliza, tutalimaliza hilo tatizo. Ya unakuta unajua kuna tofauti ya mtumishi wa Mungu kuwa na ile roho ya hela kukutawala. Mwisho wa siku ndio unaanza kutapeli watu. Mwisho wa siku kuanza kuambia watu, unaanza kusema kabla jua halijazama, kabla jua halijazama, naomba niingizie kwenye akaunti 155,550. Ili nikuombee. Wapo bado msipokaa kutulia katika mafundisho, mtakutana nao na mtakuja kukumbuka mafundisho ya baba.
Wapo hao watu, na ndio maana neno linakomboa, neno linaponya. Ili ushinde hayo maroho yanayopingana na hatima yako, cha kwanza lazima neno liwe ndani yako. Maana sababu ndani ya neno kuna uponyaji, ndani ya neno kuna uzima. Neno likishakuwa ndani yako litakusaidia kushinda hizo roho zinazopingana na hatima yako. Na ndio maana jiulize kwanza, ni kitu gani ambacho unakipaga kipaumbele kwenye maisha yako? Ikiwa ni pesa, utapigika. Sasa unakuta watu wengine pesa kwake sio kitu. Yaani akili yake haiwazi kwenye pesa. Akili yake hata haiwazi kwenye vitu vingine. Ya kuna wakati mwingine hata anakosa hamu ya kula. Mungu nifanyeje juu ya watu hawa? Yaani unajua tungepewa hata kimacho kidogo tuone baba yetu anayetuongoza mambo gani ambayo anatuwazia. I said tungekuwa na adabu kubwa sana. Ya unakuta mtu anakosa hamu ya kula, anaongea na Mungu. Mungu nisaidie, nifanye nini? Nahitaji useme na watu wako. Mimi Mungu, yani tena mimi ndo nakuibia kati ya maagano yake ambayo robo ambayo nayajua. Yani kati ya agano lake na Mungu ni robo. Yani kwamba Mungu, mimi watu ulionipa sitaki mtu hata mmoja awe maskini. Yani ni agano ambayo alikubaliana na Mungu, akasema nautoa ujana wangu kwako Mungu. Sio rahisi mtu kutoa ujana wake. Maana kutoa ujana ni kujizuia. Kujizuia, kuna vitu hawezi kuvifanya, atajizuia. Mungu kwa sababu amempa ujana wake nani? Mungu. Ujana ni maji ya nini? Ya moto. Maji ya moto yanafanyaje? Naunguza. Nichukue maji ya moto nikumwagia hapa. Utaungua, utaungua? Utaungua. Sasa maji, ujana ni maji ya moto. Sasa mtu anakwambia nautoa ujana wangu kwako Mungu. Nautoa ujana wangu kwako Mungu. Anaingia agano na Mungu. Sitaki niongoze watu maskini. Hiyo hii hako ni karoba ambako nakupa moja hapo ya agano ambako nafanikiwa kukajua. Anakuambia sitaki niongoze watu maskini. Nimeutoa ujana wangu kwako Bwana. Ni jambo la kawaida. Wewe unaweza. Unajua kuna vitu vingine kwanza na wewe upime uzito kwamba ningekuwa ni mimi ili jiwe naweza kulibeba. Huwezi. Sasa inapotokea mtu amesema naweza kulibeba kwa ajili yako, heshima, utii, unyenyekevu, usikivu viwe kipaumbele kwake. Kujali. Wana mambo mengi ya mitume sema aongei. Sasa wewe ndio utakiwa uwe jicho. Wewe ndio unatakiwa uwe jicho, uangalie fanye nini, kwa sababu yeye ni kama mtu ambaye anakaa amenyosha mkono mbele za Bwana kwa ajili yetu. Mungu asaidie, Mungu atetee, Mungu apiganie, Mungu kumbuka agano. Mungu haendi na mtu asiyekuwa na agano. Mungu haendi na mtu asiyekuwa na agano, na Mungu anatazama agano. Kumbuka wana wa Israeli, kilichowasaidia ni agano. Alikumbuka baba zao agano waliloliweka, ndio Mungu akaanza kuwasaidia. Sasa kama baba ameweka agano na Mungu kila wakati amenyosha mikono, sisi tusiwe chachu cha kuchukua sindano. Yaani unakuta mtu amenyosha mikono kwa ajili yetu. Sasa sisi baada ndio tuwe chachu kumsupport, yani kama nguzo. Unaona hili paa, hizi nguzo hizi ni kama zimesupport ili lisifanyeje, isidondoke. Sika tunataka, kuna kitu nataka mnielewe watu wa Mungu. Yaani semina lazima uelewe. Usipotaka neno la Mungu, usipotaka kufundisha neno la Mungu, ataka kukimbilia maombi. Yamkini maombi hata isikusaidie. Na naweza nikakupa neno pasipo maombi. Kupitia neno ukapona, kupitia neno hiyo roho inayopingana na hatima maisha yako ikakuacha. Kwa sababu kuna vitu vingine mnasingizia roho, sio roho. Kuna vitu vingine sio roho, ni mawazo. Kuna vitu vingine sio roho, ni maamuzi. Unashindwa kufanya maamuzi. Maamuzi yako ndiyo itakayoamua hatima yako. Maamuzi yako. Kwa hiyo jifunze sifa moja hapo mwanadamu, lazima uwe mtu wa kuamua. Lazima uwe mtu wa kudhubutu. Kwa hiyo tunaona kama paa hili huwa kuna nguzo zimeshikilia ili paa, mvua inaponyesha, je, mvua inatupiga hapa ndani? Hapa nazi dondoke kule, wewe itakugusa? Wewe haiwezi kugusa. Kuna mfano kidogo nataka niwatolee hapa, nazi lidondoke kule juu, je, hilo nazi litakupata? Sasa yeye kuna mashambulizi kwa sababu kuna maanga, anga ya bahari ya kwanza, ya bahari ya pili, ya bahari ya tatu mpaka sita. Yote amekubali, ameyabeba kwa ajili yangu mimi na wewe. Amenyenyekea mbele za Mungu, amenyosha mikono. Sasa sisi ndio tuwe chachu sasa ya kuchochea. Ni kama moto uchochee uzidi kuwaka. Sasa sisi bado tuchochee, ndio unachukua sindano, mtu amenyosha mikono, unachukua sindano unaanza kumchoma choma. Unatarajia nini? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hiyo baba ni kama nguzo.
Ambaye anatuwasilisha mbele za Mungu kama kuhani ambaye anapeleka shida, matatizo, watu tumejaa mikosi, mashida, matatizo, anapeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo anavyokaa amenyosha mikono hivi, anavyozungumza na Mungu, na ndio maana muda wote anakaa kwenye maombi. Mungu, nataka sema na watu wako, mimi kumbuka, yani baada anasisitiza agano lake. Mungu, mimi agano langu mpaka natolea ujana wako. Sitaki kuongoza mtu maskini. Nadhani na ashawaiga kuwapa kodi kidogo. Alisema maskini wa mwisho anatakiwa amiliki nini? Sasa ushafikia umiliki wa bodaboda. Ushafikia umiliki wa bodaboda. Je, kula kwako kidogo kutasumbua? Hawezi kusumbua. Lazima utakula. Ushakuwa na umiliki at least wa bodaboda, chombo cha moto. Uhakika wa kula lazima kidogo utakula. Hata kama ni mlo mmoja au milo miwili utakula, kuliko na asiyekuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo ndio agano ambayo ameweka yeye na nani? Na Mungu. Anatusimamia sisi. Kwa hiyo watu wa Mungu, mtu mwenye neno la Mungu ndani yake, mtu mwenye neno la Mungu tena analiishi. Maana nikisema neno la Mungu linaweza likawa neno nalijua. Kwani wangapi wanajua Biblia? Wanajua lakini hawayafanyi. Ni kupata neno la Mungu likakaa ndani yako ukaliishi. Na tunaona nawapa udhibitisho labda kwa mkini ninachokisema juu ya baba. Kuliishi ni kwamba nikisema kutolea ujana, mtu akishasema ameutolea ujana wake kwa Mungu, anaweza akafanya vitu vya ajabu? Je, anaweza akafanya vitu vya ajabu? Hapana. Kitu cha kusema nimeutolea ujana wangu kwa Mungu, hawezi kufanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo tunaona ndio maana neno linazidi kukaa kwa wingi ndani yake. Tunaona ndio maana amembeba Yesu mzima mzima. Ile sehemu ambayo inakuja mashambulizi, inakuja majaribu, anajizuia. Au nadhani wanadamu majaribu haiji. Majaribu inakuja vizuri sana. Tena majaribu inaweza ikawa ni mtoto wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa majaribu kwa wakati mwingine hatatoka mbali, hapa hapa inaweza katoka tu juu ya mtoto wake wa kiroho. Lakini hekima, busara alionayo atalitatua na mambo yataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana inuliwe. Nilikuwa na kwenye kipengele nilikuwa nazungumzia neno. Ndio maana nikatolea mfano baba yangu wa kiroho. Ya kwamba neno limekaa kwa wingi ndani yake, na kwamba kwa nini anapata ujasiri kutangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba mimi sirogu. Hiyo ni siri mojawapo. Zipo siri nyingi, hiyo ni siri mojawapo ambayo kwamba neno lipo kwa wingi ndani yake. Neno limekaa. Neno limejaa. Na sio kwamba kukaa tu, analiishi lile neno. Analiishi lile neno la Kristo Yesu lilo ndani yake. Mtu wa namna hiyo kulogwa hawezi kulogwa. Unaanzaje kumloga mtu mwenye neno? Vitu vingine jiulize, muulize jirani yako, unaanzaje kulogwa ukiwa unaliishi neno la Mungu na lipo ndani yako? Unaanzaje kulogwa? Shetani hakai mahali pasafi. Shetani hakai mahali pachafu. Pasafi hakai. Kwa sababu neno likishakaa ndani yako ni kuna uchafu. Hakuna uchafu. Anawezaje kuja kuweka makazi? Na ndio maana anapata ujasiri. Na tumeona shuhuda nyingi waliothubutu kuchukua majina, viringe vikaripuka. Waliojichanganya wabishi, kwa sababu kina Tomaso ni wengi. Wanaotaka kujaribu utakuja kuhadisia. Tumeshaona wengi wamejaribu vitu vyao vikafanyaje? Vikaripuka. Viringe vikaungua. Kwa hiyo neno ili ushinde roho zinazoshindana na hatima. Na nimewambia roho sio kwamba kila kitu ni roho tu. Kuna wakati mwingine sio roho, kuna wakati mwingine ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Kuna wakati mwingine ni mawazo. Kuna wakati mwingine mazingira. Kuna wakati mwingine vishawishi. Kuna wakati mwingine marafiki. Jichunge, kuwa makini na marafiki ulionao. Kuwa makini na marafiki unao, yani ambao umeambatana nao. Unajua unavyotaka kukua, unavyotaka kushinda kitu, nenda kwa watu walioshinda hicho kitu. Sasa leo hii watu tunataka kushinda kitu, ni kweli tunataka kuzishinda roho zinazopingana na hatima yetu. Ndio naambatana na mlevi. Ndio nataka nishinde hiyo roho. Baada ya kuambatana na mlevi, kitu gani na mimi kitanikuta? Ukitembea na mbwa nyote mnaonekana mambwa. Ukitembea na mwizi, wezi. Yaani hata usema mwizi yule, wezi wale. Sijui kama mnanielewa. Sasa kuna wakati mwingine tusisingizie roho, na kuna wakati mwingine tunamsingizia shetani mpaka mwenyewe anabaki ameduaa. Anasema hivi hata sio mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Ufikie level utambue kwa sio kila kitu ni roho mchafu, hapana. Kuna kitu kingine ni wewe mwenyewe. Mimi nataka kuwa mtu mkubwa. Naanzaje kukaa na watu wadogo wanaofeli? Nataka kushinda. Na eti mimi nataka kushinda shuleni. Marafiki zangu ni wale wanaopata division 4, division 0. Kuna kushinda hapo? Kwa kuna wakati mwingine watu unaoambatana nao. Ifikia wakati ili uzishinde hizo roho zinazopingana hatima yako, kwa sababu somo letu linasema namna ya kuzishinda. Sasa nitazishindaje? Kuna wakati mwingine kabla hujafika mbali, anza uangalie na watu waliokuzunguka ni wa namna gani. Haiwezekani nitake kukua kiroho. Nataka kukua kiroho, niende kwa mtu ambaye hamjui Mungu. Kuna kukua hapo? Hakuna. Ila nikienda kwa mtu aliyenizidi ambaye amekuwa kiroho, tarajia ataniambukiza tu. Leo tumesimama hapa ni kwa sababu kuna watu tulikutana nao katika maisha yetu, na ndio maana leo tuko hapa. Kuna watu leo tungekutana nao majambazi wa kimataifa, tungekuwa majambazi wa kimataifa. Kuvamia mabenki haya ndo kazi zetu, kuiba ndo kazi zetu. Sio kama mnanielewa. Kwa kuna wakati mwingine ili uishinde hiyo roho inayopingana hatima yako, angalia watu ulioambatana nao. Angalia mazingira. Kuna wakati mwingine mazingira yako. Unatoka kanisani, Mungu mtumishi ameachilia upako, ameachilia kibali. Ni kweli umetoka umejawa na mafuta, lakini mazingira unayoenda ya kuruhusu ndio chanzo. Yaani roho nyingine vishawishi ndio yanakushawishi. Na Biblia inasema ya kwamba ikimbieni, mpingeni shetani naye atafanyaje? Atawakimbia. Unadhani unampinga kwa namna gani? Ni vishawishi na mazingira mengine yanakupelekea uchochezi, yanachochea hicho kitu ukifanye. Mazingira inachochea. Na ndio maana nikasema wakati mwingine namna ya kushinda roho zinazopingana na hatima yetu, angalia hata mazingira. Haya, leo hii sitaki tena kusengenya mimi. Sitaki kabisa hiyo roho ya kusengenya imenitesa, imenisumbua. Sitaki tena kusengenya. Lakini nyumbani kwetu ndo wale watu wanaokaaga vibarazani, ndo hapo hao, ndo mashoga zangu na mashosti zangu. Nitashinda hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa sababu gani nisishinde hiyo, nisishinde inishinde hiyo roho? Kwa sababu mazingira inachochea. Ila sasa nataka kuishinda hiyo roho. Nikatoka hapa, mama ukakutana, ukaenda kuambatana na mama mtume. Unadhani ukiambatana na mama mtume stori zake zitakuwaje? Hebu niambie kitu kama nataka uelewe kitu. Wewe umeenda umeambatana na mama mtume, ataanza kupiga stori za walevi. Atakupa stori gani? Za Mungu. Sio kama mnanielewa. Kwa angalia watu mnaoambatana nao ili ushinde roho inayozuia hatima ya maisha yako. Uambatano watu unaoambatana nao ni wa namna gani? Unataka kushinda. Unataka kufanya nini? Unataka kushinda. Angalia watu umeambatana nao, kweli hao watanipeleka kushinda hizi roho zinazonisumbua. Kila mtu anajua kuna kitu, kuna wakati mwingine unajua kinachokutesa, kinachokusumbua. Unakijua. Kuna kakitu fulani waga kanakusumbua na unajaribu kukaacha unashindwa. Yamkini hako ndo kanaweza kakaa ni moja hapo kuzuia hatima ya maisha yako. Kanaweza kakawa karoho moja hapo kakuzuia hatima. Wewe ndio unajijua vizuri. Kuna kakitu ambako waga unako. Umejaribu leo, leo sifanyi. Umejitahidi hujafanya. Kesho upo mle mle. Leo najitahidi. Sasa roho ya namna hiyo ni kujiweka wazi mbele ya Baba. Kwa sababu Biblia inasema usizitegemee akili zenu wenyewe. Usizitegemee akili zako. Ukizitegemea utakuwa ni wa kusimama wa kuanguka, wa kusimama wa kuanguka, kwa sababu unajitegemea akili yako mwenyewe. Yamkini hicho ndo kizuizi cha hatima ya maisha yako. Sio kila wakati nimekwambia ni roho, hapana. Sio kila kitu ni roho. Kuna wakati mwingine wewe mwenyewe. Kwa ujifunze kutozitegemea akili zako. Wewe ndo unajua ni kitu gani kanakutesa. Kila mmoja hapa kuna kitu waga kanamtesa na kanamsumbua na unakajua. Sasa ako kusema nikarete mbele ya Baba, Unashindwa, unaona aibu. Sio kama mnanielewa wana wa Mungu. Kwa namna nyingine kakinyago, kinyago. Ngaka ni kakinyago. Tunakumbuka watoto wa Yakobo, mmoja wapo alificha vile vitu vya baba yake, aliviiba akaficha, alivyoficha wakati baba yake anavitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Akajifanya baba, huwezi kuingia chumbani kwangu, nipo kwenye siku zangu, huwezi kuingia. Yote sio kwamba alikuwa kwenye siku zake, yote ni kuficha, na kila alichokificha ndio kilichokuwa kinamtesa. Kwa kuna wakati mwingine hiyo roho inayopingana na hatima yako unaweza ukawa ni wewe mwenyewe, kale kasiri, kila mtu anajua kuna kasiri ambako usema tena. Kuna mtu mwingine anaapa, Biblia inakwambia usiape, lakini yeye anaapa kama haki ya Mungu, aka ni kasiri kangu, hatojua mtu ako. Unaweza vitu vingine hata visivyo vinamtesa, ila ni kala aliko hifadhi ya kwamba sitomwambiaga mtu. Ila sasa angalia, utakapoenda ukamfuata mtume ukamwelezea, utasikia amani. Utasikia amani. Tena siku hiyo utafunguliwa. Sio kama mnanielewa. Nawaambia ukweli, ninachowaambia mimi nakiona hapa, wewe ulipo naye niangalia wewe huyo. Kuna kakitu kanakutesa. Sasa hako kakitu usitegemee akili zako. La sivyo ndio yamkini ndio kakizuizi kakufikia hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hai. Yamkini yako ndo kanini? Kizuizi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine angalia kinachokutesaga ni kitu gani. Kuna watu wengine akiwaga na kitu anawashwa, yani akishakuwa na kitu yeye anawashwa. Sasa yamkini ndo wako kanakutesa. Kila mmoja hapa unajijua ni kitu gani kinakutesa. Unajijua mwenyewe, unakajua, sio kwamba unakajua. Na kuna wakati mwingine ufungulivu wako sio kwamba ukishakuwa na baba. Baba waga yuko hivi, anawajua watoto wake vizuri. Hata wewe mama umezaa, kila mmoja amezaa hapa na mtoto. Unashindwa kuna mtu asiyejua tabia ya mtoto wake hapa. Sasa kama unajua tabia ya mtoto wako, unadhani baba atashindwa kujua tabia yako? Anaijua, ila akwambii anachokitaka yeye. Unajua swala la imani, anachokitaka yeye, wewe umfuate umwambie. Utakavyomwambia ndio kufunguliwa kwako. Kuna watu wengi wanazuia miujiza yao. Kuna watu wengi wanazuia kufika kwenye hatima yao kwa kuficha. Kakinyaga na kaficha. Naweza nikasema ni kama mask fulani hivi. Anakaficha. Usipofunguka utabaki pale pale. Watu wataenda kwenye hatima zao, wewe unabaki pale pale. Unasali muda mrefu. Kuna wakati mwingine kuna vitu vingine nakwambia, kuna wakati mwingine utenge muda wa kujitafakari na kujitathmini, mimi ni nani? Nimetoka wapi? Tunakotoka tunapajua. Kwenye kutoka huko tunafanyaje? Ila tunapoenda hatupajui. Tunapoenda tufanyaje? Hatupajui. Ila tulikotoka tunapajua. Kwa hiyo mtu wa Mungu, una kakitu kanakutesa, kanakusumbua. Hako kanaweza ni kamoja wapo. Kwa sababu tuko kwenye somo ambalo linazungumza namna ya kushinda hizo roho zinazopingana na hatima yetu. Namna ya kushinda hizo roho zinazopingana na hatima yetu. Tukaanza tukasema neno. Ya pili tukasema mazingira, vishawishi. Na sababu tunasema ako kakitu kanakopingana ambao ni kama kakinyago. Vua kinyago uone. Watu wengi wamevaa vinyago. Ukivivua leo uonekani kwa sababu gani? Kuna kinyago umevaa. Mtu akikutazama kuoni mama fulani. Yamkini wewe ni mama Fatuma, lakini kikutazama namuona mama Ashura. Umevaa kinyago cha mama Ashura. Umevaa tabia ya mama Ashura. Sasa ukikivua ndio utaanza kuonekana. Utashangaa michongo, madiri, mambo inafunguka. Kila mlango unaoingia wa baraka uko wazi. Kumbe kuna kitu ulikivua. Leo hii kuna watu hawaonekani kwa sababu kuna vinyago wamevivaa. Na hicho kinyago ndio kiroho cha kuzuia hatima ya maisha yako. Kuna watu hatima zao zipo katika kuonekana tu. Ukishaonekana mtu anaguswa, anakupenda, mkini hujaolewa, mkini hujaoa, mtu akikutazama tu, akikuangalia tu, anaona yani tayari kuna namna fulani anavyojisikia kwa sababu amekuona wewe aliyekusudia. Lakini kuna mtu akikutazama anatamani hata akuweke kibao. Wapo watu wa namna hiyo. Unashangaa unapita mtu anakusonya tu. Huyu nimemkosea nini? Huyu jamani, mbona anakuwa hivi? Kumbe maskini ya watu kuna kakinyago umevarishwa.
Hamjawahi kuona hapa baba anaombea watu, anasema natoa hiyo sura hiyo kuvaa. Ni wangapi tumeshuhudia? Mama Rebecca anajua. Kuna mdada mmoja hivi, sitaki nitaje jina lake namficha, alikuwa ni mfupi. Sura alikuwa anaonekana amezeeka, lakini baada ya kuambiwa kufanyiwa maombi, kaonekana ni binti. Watu wakaanza kushangaa, jamani, ina maana huyu alikuwa sio mzee, ndo binti kabisa huyu. Baada ya kutolewa kile kinyago, akaonekana binti. Na alivyokuwa anakuja hapa ni kibibi. Mimi mara kwanza kumuona nilikuwa najua bibi kidogo, msalimie shikamoo bibi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kukutana na mtume akaombewa, kile kinyago kikavuliwa. Jamani, huyu ni binti mzuri hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna watu leo ndio maana unabishana, mtu anakutukana na kusonya. Kuna kinyago na ndicho kiroho kinachozuia usiingie kwenye hatima. Kuna watu hatima zao ni katika ndoa, lakini kila unapokutana na mwanaume anavyokuona anaona hufai, kuna namna anakuchukulia. Kakishatolewa kakinyago kale, anaguswa tena, anakwambia nipo lazima kufanya kitu chochote, hata mahali nitalipa na wajukuu, imradi niwe na wewe. Yote ni nini? Kakinyago kametoka. Au nyinyi hamjawahi kuona mtu anabishana, mtu anashangaa anakufyonza tu? Hujawahi kuona kitu kama hicho? Unageuka unamwangalia, anakushusha, anakupandisha, anaondoka. Unaanza kwanza unaongea peke yake. Sio kila anayeongea peke yake. Unadhani amechanganyikiwa. Kuna watu wengine wanajiuliza, amekutana, kuna kitu amekutana nacho, sema sasa mimi nimemkosea nini? Mimi nimemkosa, sijamkanyaga. Mbona ananitukana? Mbona ananiangalia hivi? Hey, unabaki huyu chizi. Sio chizi, kuna kitu amekutana nacho ambacho kimemshangaza. Sasa kama uamini, subiri na wewe zamu yako ije ufike, ndio utajua ninachokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Wewe subiri zamu yako na wewe ikufikie, ndio utajua kumbe wanaongeaga peke yao sio machizi. Sio wote ni machizi. Kuna wengine kuna vitu wamekutana navyo anabanda. Sasa una watu wengine. Jana nakuta mtu ni mtu amekutana naye, amemfanyia kitu cha ajabu, hata na jamani, watu wengine sijui wakoje. Sasa ndio nakuta anamaliza siku sijui wakoje. Wewe ukiangalia hakuna anayeongea naye, lakini wewe umesikia sijui wakoje. Huyu vipi anaongea na nani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Vinyago kanaweza kakazuia, kanaweza kakaa kamoja wapo kakuzuia usifikie hatima. Kuna watu wengine nimwambia, kama ninavyoambia, hatima zao zipo kwenye ndoa. Kuna watu wengine hatima zao zipo kwenye biashara. Kuna watu wengine ni watu wa kimataifa. Wao wanataka kukutana na watu wa kimataifa, lakini unakiwa kukutana nao. Nataka kupa mfano mzuri ni kwamba kuna mtu leo hii anafanya kazi, analipwa milioni 2, amesoma, ana vigezo. Na kuna mtu hiyo hiyo kazi analipwa 500,000. Shida ni nini? Haonekani, kumbe kuna kinyago kimekuvaa. Yule bosi anaona hiyo hiyo haikufai, wewe hautakiwi, haustahili hicho, hiyo milioni 2 haustahili, unastahili 500,000. Ila siku utakapokivua hicho kinyago, unashangaa na mshahara unapanda. Hebu jiulize, umesoma na mtu, mmesoma wote, mmesomea wote, yamkini udaktari. Kitengo alichowekwa mwenzako ndicho kilichowekwa wewe, lakini mshahara mnatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Mtanielewa nitakapokukuta. Na yashawakuta kwenye biashara zenu. Unashangaa kama mama fulani ndo kanauzaga. Wewe vya kwako vinakaa vinabunga na nzi. Unajiuliza shida nini? Ninachokiongea mnanijua, mnaelewa vizuri tu. Msijefanya mwelewe, mnaelewa. Mimi najua mnaelewa. Sasa ninachokiongea ni kitu ambacho nakiona. Yanawakutaga. Kwa hiyo ndo leo ndo tumetoa kodi, utakiwa ulijue hicho kitu. Ni kamoja hapo ni karoka kanazuia hatima yako. Sasa kuna wakati vita, ili ushinde vita lazima ujue vita. Haiwezekani, lazima na vita inahitaji maandalizi. Haiwezekani itake kushinda vita. Na najua ni vita ni vikubwa, lazima nijue, natakiwa nijue vita ninayopambana nayo ni ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Vita gani ninayopambana nayo ni ya namna gani hiyo vita? Lazima nijue ili nijipange, ili nijikoki, nijue natumia silaha gani katika kupambana hiyo vita. Usiendee vita usijue. Ndio maana leo tunapigwa kwa sababu tunapambana na vitu tusivyovijua. Tunapigana na vitu tusivyovijua. Jitahidi ujue unapigana na kitu cha namna gani ili ushinde, ili ujue unatumia silaha gani. Na tumesoma Waefeso 6:12 hadi 18 huko.
Tumeona silaha za kuvaa, tumeona silaha za kupambana na hiyo vita. Ili upigane vita lazima ujue na watu unaotaka kupigana naye ni nani. Kuna watu wengine anaenda kuvamia kambi na bastola. Sisi tuna mizinga, tuna mashine gani, tuna 47. Hey, 47 tunazo. Alafu unakuja na bastola utasalimika. Na ndio maana watu tunapigwa. Cha kwanza lazima ujue unachotaka kupigana nacho kitu cha namna gani. Hicho kinachopinga na hatima yako ni kitu gani? Wewe unajua kinachopingana hatima yako ni mawazo. Unaanza kumkemea shetani. Na kukemea shetani, toka, toka, haribiwa, teketezwa. Wewe unamuonea. Pigana na hiyo mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Uko hai. Uwe hai. Jua vita unayopigana nayo. Kabla hujataka kupigana na kitu lazima ujue kitu unachotaka kupigana nacho ni cha namna gani. Ndio maana tu nipo na kufundisha namna ya kushinda hizo roho zinazopigana na hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uzijue ni kitu gani kinapigana na mimi, ni kitu gani kinashindana na mimi, ni kitu gani mimi unajijua. Kuna watu wengine ni usingizi hapa, kuna watu wengine ni umbea, kuna watu wengine ni kukata tamaa, kuna watu wengine ni ulegevu. Ukishajua roho ya kupigana nao ni ulegevu, seti ratiba yako sasa, anza kupambana nao. Siku zote usiogope kuanguka, usiogope kufeli, kwa sababu mimi ninapokuwa vitani nimevaa gwanda, sijali kuchafuka kwa gwanda. Sijui kama unanielewa. Unapokuwa vitani gwanda litachafuka. Kwa namna nyingine ni mengi yatazuka, ni mengi yatafanywa. Mpaka sio kufikia hapa, ni mengi yamezuka, ni mengi yameibuka, ni mengi yametokea. Huko ndo kuchafuka kwa gwanda. Bado tupo vitani. Haiwezekani nianze kufua gwanda wakati bado nipo vitani. Sio kweli. Usiangalie kuchafuka kwa gwanda. Wewe angalia bado nipo vitani napambana. Bado nipo vitani napigana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Unapokuwa vitani, tarajia kuchafuka ni kitu cha kawaida. Usiangalie kuchafuka, na ndio maana umevaa gwanda ili uingie kupambana. Kwa nini umevaa gwanda? Ndio maana nakwambia ili upambane na hizo roho lazima uzijue, ili unapoingia kupambana nazo ujue unaziendea kwa namna gani, ujue unazivalia nguo gani. Kuna watu wanaofanya maombi kama baba ana vazi lake zuri sana, akiingia kwenye maombi analivaa, kishaonaga hilo najua haya maombi ya vita. Sio kama unanielewa? Najua haya ni maombi ya nini? Ya vita. Kumbe na vita nayo ina maandalizi yake. Ndio au sitake kupigana vita pasipo maandalizi. Lazima ujiandae. Lazima hii ujue na kwanza ujue unachopambana nacho ni kitu cha namna gani. Hili unaenda kupambana nacho ujikoki. Na ndio maana nakwambia usitake kuvamia kambi na bastora au unataka kwenda kuvamia kambi na kisu, utarajia kupigwa na utakuwa ni mtu wa kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tupo katika namna ya kupigana na roho zinazopingana na hatima yetu. Kabla hatujapigana nazo lazima tuzijue. Ndio tuanze kupigana nazo vizuri. Ndio tuangalie tunavaa nguo gani katika kuzipigana na hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Umeshinda. Tumeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unayenisikia, unayenitazama, unapotaka kupigana na kitu lazima ukijue. Na ndio maana Biblia inasema tusikose kuzijua hila za nani? Kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu tusipozijua tutapigwa. Ila tukizijua kama shetani anakuja kwa njia hii, shetani anakuja kwa mlango huu, uwezekano wa kushinda upo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Uwe hai. Tumeshinda. Tusikose kuzijua hila za shetani. Ndio hivyo hivyo vita tunayopambana nayo, hayo maroho tunayopambana nayo. Fanya juu chini ujue ni roho ya namna gani unapambana nayo, ni roho ya namna gani unapigana nayo. Na ndio maana nikasema wewe unajijua, kuna kakitu kana kutesa, ako kanaweza kawa kamoja wapo kakuzuia hatima ya maisha yako. Kwa lazima ukajue, lazima ukashindane, ushindane nako ukashinde. Usitake kwanza kupigana vita kubwa wakati ndogo inakushinda. No mama, baba nasemaje? Haiwezekani mimi nikupe mamlaka makubwa wakati ninapokupa watu wawili bado wanakushinda. Nipe watu wawili wanishinde.
Alafu ataanzaje kunipa watu 10? Watu wawili wananishinda, atapata wapi ujasiri wa kunipa watu 10 kama wawili wananishinda? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Lazima kwanza niwe na uwezo wa kushinda watu wawili. Atakavyoona kijana wangu wawili kawamudu, anaongeza. Atavyoona watatu kawamudu, anaongeza. Anavyoona wanne watano, ndivyo anavyozidi kuongeza. Haiwezekani aone wawili na washindwa, siwawezi, akaniongezea 10. Unadhani atarajia nini? Sasa atajua kijana wangu namuua. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hai. Kwa hiyo mtu wa Mungu, zijue, usikose kuzijua ila za shetani. Usikose kujua roho inayopingana na hatima maisha yako. Ndio maana nikakwambia namna ya kupingana nazo, neno. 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 Bwana Yesu asifiwe. Utii. Mara ngapi watumishi wa Mungu anakuambia leo hii tuishi hivi, leo hii tufanye hivi. Mpaka kukuambia hivyo kuna kitu anakuwa anakiona. Ndio maana anakuambia hivyo. Kuna kitu anakiona na pia kuna kitu anakitengeneza. Ukiona umeshinda kwa wiki hiyo moja, anajua safi. Kuna namna nyingine Mungu atasema naye afanye, utashangaa leo anakuambia. Kwa ukishafikia kiwango cha kutii, ni mojawapo ya kushinda roho zinazopingana na hatima yetu. Yamkini wewe ushazoea, ukienda nyumbani kwako unaachilia bongo flavor, unaachilia singeli, lakini ukakutana na mwamba amiri jeshi anakuambia leo naomba wiki nzima jitahidi, fanya juu chini, uishi katika utakatifu, na Jumapili kuna baraka yako. Unadhani jambo la kawaida? Kwa sababu anaona na anaona hicho kitu ndo kitu waga kinapingana hatima yako. Kwa hiyo atakusaidiaje? Anakwambia hapo. Kwa hiyo matokeo itatokana na wewe utakapotii. Ukitii hakika matokeo utayaona. Usipotii utabaki yule yule. Na Mungu ndivyo waga alivyo. Mungu ampandishi mtu kiwango ingawa amefeli. Ni kama sasa tunavyokuwa unasoma shule, ili uende level nyingine lazima ufaulu. Kwa hiyo Mungu anapokupa mtihani ukafeli, utabaki vile vile mpaka siku utakapofaulu, ndivyo atakavyokupandisha. Mpaka siku utakapofaulu ule mtihani. Mungu akiona viwango vinapanda, kuna sehemu umeivuka. Uongo baba? Ukiona kuna viwango umepanda, kuna kasehemu umeshinda. Ili upande juu, ili upandishwe juu, kuna sehemu lazima ushinde. Kwa hiyo ndio maana tunavyoambiwa wiki moja fanya hivi. Yamkini kuna roho ameona hao watu wanatakiwa, mimi agano langu nasema sitaki kuongoza watu maskini. Lakini kwa nini wanakuwa maskini? Kila siku maisha yao ni ya dhambi. Na ndio maana hajataka kukupa mzigo mkubwa kwamba mwezi mzima fanya hivi. Anajua, unajua kama nilivyokuambia, baba anajua watoto wake. Anajua madhaifu ya watoto wake, anawajua watoto. Hawezi kukimbilia kukubebesha hiyo mzigo mkwanza. Atakachokifanya ataanza na haka kamzigo. Utakapotokea umeshinda haka kamzigo, haka kidogo, itakapotokea umeshinda haka kukabeba hivi kichwani, atakachokifanya atakuletea kamzigo kengine akaapa. Itakapotokea umekashinda kukabeba kichwani, atakuletea huu mzigo. Hawezi kuharakisha moja kwa moja kukupa mzigo huu ubebe. Anajua nitamuua huyu, nitamwangamiza. Na ndio maana anaanza kwa udogo, angalau ameanza kwa wiki moja tu. Watu muishi maisha matakatifu, fanya juu chini, jizuie. Ulikuwa unasikilizaga singeli, usisikilize tena. Weka nyimbo zako, weka gospel zako, cheza, fly, ishi katika utakatifu. Ana maana kubwa sana. Ana maana kubwa sana kwa sababu ni mtu anayejitambua na anajielewa na analijua agano lake yeye na Mungu, kwamba watu nao watakiwa kuongoza hawa, sitaki kuongoza maskini. Unadhani utajiri una protocol zake, utajiri una masharti yake, ni kama wana wa dunia, wako radhi kufanya chochote. Na ndio maana tunaona wanapanda viwango kwa sababu wanatii, wanafuata. Unaambiwa saa 7 kamili huwa ushafanya kitu fulani, anafanya. Lakini sisi leo hii tunasema ibada. Unaona kuta mtu hayuko busy. Ibada inaanza saa 9 wapendwa. Sisi kinachotufelisha sio tunataka, kuna wakati mwingine tunataka tuwafanye watumishi wa Mungu waonekane waongo.
Sio waongo anayesema, sio huyo unayemuona, ni Mungu anasema na wewe. Mungu hajagi kwamba mwanangu fulani ni Bwana Mungu wako. Anamtumia mtumishi wake amiri jeshi. Kwa anavyozungumza pa amiri jeshi ni Mungu anazungumza. Ndio maana akakwambia kuhusu neno. Neno lipo ndani yake na aliye ndani yake ni Yesu Kristo. Je, kile kitu anachokitoa kimetoka nje, kimetoka ndani? Lile nataka nikwambie kitu. Lile neno analotamka linatoka wapi? Linatoka wapi? Ndani. Haya, Biblia inasema kaeni ndani yangu, nanyi ndani. Sasa unadhani kama Kristo Yesu amekaa ndani yake, anayesema ni nani sasa hapo? Kuna kitu nataka muelewe. Yaani mwana wa Mungu tukapofikia tukashindwa kuelewa vitu kama hivi, itakuwa ni vigumu kupiga hatua. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo sisi tumekaa ndani ya Yesu na Yesu kakaa ndani yetu. Kwa atakachokisema sio yeye tena. Kwa mara nyingi tunapingana sauti za Mungu kwa kumuona mtu eti kasema amiri jeshi ndo kasema. Tunamuona mtu ndio maana tufanikiwe. Yeye anakuwa na uchungu kwa sababu anajua mimi agano langu hawa watu sio kwa maskini. Na anajua kabisa kanuni za kuwa tajiri, anazijua zimejaa hapa, kichwa ina mambo mengi, amejaza kila kitu. Anajua cha kwanza watu ili kufikia maskini utajiri lazima wawe ni watu wa namna gani. Kuna anajua kwamba kuna maroho yanayopingana hiyo hatima, kwa sababu huyo aliyekaa ndani yake anamwambia unamwona fulani ni tajiri. Lakini leo kwa nini mtu anapokuambia wewe ni tajiri atakuwa ni tajiri? Ni kwa nini? Anajua kuna roho imekushikilia na anajua kabisa hiyo roho haiwezi kukuachia pasipo kuacha kitu fulani. Sasa huyu itamlazimu afanye juu chini akubane wewe. Atakwambia mwanangu ishi katika utakatifu, mwanangu ika kwanza fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo anainuliwe. Kwa hiyo huyu anajua, anazijua misingi ya kuwa tajiri, anaijua kabisa na kwamba ili uwe tajiri ufanye kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Uwe hai. Anaijua kwamba huyu ili awe tajiri, ili afikie hatima ambayo ninaiona ndani yake. Kwa sababu unavyojiona wewe sivyo ndivyo anavyokuona. Na ndio maana akasema aliye ndani yake ndiye anayekuona wewe. Na ndio anayejua hatima ya maisha yako. Lakini anaona kuna kitu kidogo tu. Yani kwake ni kidogo, ni kama sisimizi kinachokufanya ushindwe kuifikia hiyo hatima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwake anakiona, anakaona kwa udogo kwamba aka ni kitu kadogo kanamzuia mwanangu ashindwe kufikia kwenye hatima. Sasa atafanyaje? Itafanya juu chini akubane wewe. Na anaangalia kwa upendo, kwa sababu akikubana kulingana na uwezo wake utakimbia. Na ndio maana anaanzia kwa madogo, anaanzia tu kwa kama haka, kamzigo kama haka. Utakapotii, na ndio maana nakwambia ili kufanikiwa, kuna wakati mwingine ili kufanikiwa kwako kupo katika maamuzi yako. Wengi waliofanikiwa ni watu walioamua. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao hawakuwa na uoga. Timotheo wa pili 1:7 inasema hakukupewa roho ya hofu, bali roho ya ujasiri. Kumbe waliofanikiwa ni majasiri. Mtu aliyefanikiwa ni jasiri, sio mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa baba anajua kwamba huyu mwanangu ni mchanga, bado kuna vitu hajastahimili, nifanyeje? Hawezi kukimbilia kukupa mzigo wote huu, anakuanzia na kadogo. Kwa utii wako utakufanya uifikie hatima. Na ndio maana roho nyingine ambayo inakufanya ushindwe kufikia hatima usipokuwa mtiifu. Sasa baba utakuta anakucommand kama baba, unajua ni baba, ni mchungaji, ni mtume, ni mwinjilisti, ni kuhani, ni nabii. Karama zote tano zimerara, anazo, zipo ndani yake. Kwa hiyo anajua huyu mwanangu nitakiwa nimuendeshe kwa namna gani. Atakavyomuendesha bibi wawili sivyo atakavyomuendesha mama Rebeka. Anajua kama baba lazima ajue watoto wake. Na alivyotoa swala kutoa majukumu, anajua huyu nimpe mzigo gani, huyu nifanyie. Ni baba ambaye anajua watoto wake. Na ndio maana kwamba baba wa kiroho ni zaidi ya baba yako mzazi. Sio kama mnanielewa. Kwa ndio maana angalia, ataanza na kupa mzigo haka. Sasa inahitaji utii wako, kwa sababu maisha ya nyumbani kwako hautokuwa naye. Yeye atakachokifanya atakupa kile kilicho ndani yake ambayo ni neno, ndio atakupa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ili sasa na wewe jitahidi kutii. Atakapoona umekaweza aka mzigo, anakuja mzigo mwingine mzuri tu, anaongeza. Je, huu mzigo unalingana na wa mwanzo nilioonesha? Ni tofauti. Hata ana umeshinda huu, analeta huu hapa. Kwa anaenda na wewe taratibu. Hata Daudi alivyokuwa anachunga kondoo alijua ni sawa sana mtu kiongozi siku zote anavyokuwa anaongoza watu, yamkini anavyopewa mifugo kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, anajua mwendo wa huyu ni tofauti na wa huyu, lakini yeye ataumiza kichwa, nifanyeje ili wote wawe sawa?
Kinachomfanya anakaa anaumiza sana kichwa, afanye kitu ambacho kitafanya wote mfike kwa pamoja na wote muifurahie safari. Ndio yeye unakuta anakaa anaumiza kichwa kwa vitu kama hivyo. Mwendo wa Ana tofauti na wa kwako. Sasa kama baba lazima ataumiza kichwa, nifanyeje? Ana atakapotembea na mama Rebeka wafike kwa pamoja na wote waifurahie safari. Kwa hiyo ile kitu itampa mawazo. Ndio nakuta anashindwa kula. Ndio nakuta yupo kalala kabisa hadi kwenye kiti. Ndio namkuta na mlazimu anaacha familia anakuja kulala kanisani. Ana kitanda kizuri, ana sehemu nzuri kubwa ya kulala 6 kwa 6. Sehemu kubwa, kuna kiyoyozi. Lakini anaacha, anakuja hapa analiwa na mbu. Yote ni kwa sababu gani? Anawaza nifanye nini mimi? Mungu anasema na maana mtafuta, nifanye nini? Mwendo wa mama Rebeka uwe sawa na wa Ana, wote niwafikishe pale ulipokusudia. Sio kama mnanielewa mtu wa Mungu. Kwa hiyo anakuazia mtu wa namna hiyo kula. Anasahau kula, usipomkumbusha anaweza akakwambia nimekula, kumbe hata hajala. Tena yeye anajua ameshakula, kumbe anachosema amekula ni ka chai ka asubuhi akoletewa na bibi wawili. Ah, Timbo, mbona tumeshakula bwana, tumesha. Hamna baba, tumekunywa chai, maskini ya Mungu, chai yenyewe tumekunywa saa 2. Akuja kushtuka saa 10. Tushakula bwana, tuko vizuri. Baba bado hatujala. Kwa sababu gani? Ana mambo anayawaza. Anawaza juu ya maisha yako. Anawaza mwenendo wa Ana na mama Rebeka ili niwafikishe kule Mungu aliposema niwafikishe. Nafanyaje? Anajua kasi ya mama Rebeka na Ana ni tofauti. Ndio maana anaumiza kichwa ili atakapowaongoza ajue anawafikisha kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Tunazungumza namna ya kushinda hatima. Hapo nilikuwa nimetolea mfano huo utiifu, kwamba anachokitoa baba lazima tukitii, kwa sababu yeye ndiye anajua hatima zetu, na anazijua kwa sababu gani? Yule mtu aliye ndani yake ni mkubwa, akikutazama anajua. Sasa kwa kuwa kashajua, anaona wewe hatima yako ni mtu mkubwa. Mara ngapi hapa watu tunawaona wanaambiwa vitu, na wengine tumeona wamefanikiwa na wamefanya, na tumeona mengi yanasemwa na yanatokea. Sisi wenyewe ni washuhuda. Sisi ni wenyewe ni washuhuda. Ndio maana kuna baadhi ya vitu tunamshinda shetani. Ufunuo 12:12 inasema tutamshinda shetani kwa neno na kwa nini? Kwa ushuhuda. Kwa damu ya mwanakondoo na neno la nini? Na ushuhuda. Tutamshinda nani? Shetani. Kwa sasa kama sisi tunakuwa mashuhuda, tunaona kama hatuoni, tunasikia kama hatusikii, tutabaki. Watakuja watu wengine huko wameshafanya mambo ya kufanya, wameshaishiba dunia, wameshafanya vyote. Kidogo tu anatamkiwa, ananyenyekea, anashuka, kwa sababu sisi tunaokaa karibu ndio tunakuwa na dharau. Wanaotoka mbali hamuoni kama anavyomuona. Kuna wakati tena kuna mtu mwingine alikuja hapa akasema weka kiti ukae hapa. Akasema baba, sistahili hata kukaa hapo. Kuna mwingine anataka kumpa mkono akasema baba, mikono yangu michafu, sistahili hata mikono yangu ishikamane na wewe. Unadhani huyo mtu ni wa namna gani? Unadhani anamuonaje huyo mtu? Je, anamuona kama anavyomuona huyo? Kuna mtu tena huyo ndo amefunuliwa macho sasa, amemuona yule mtu aliye ndani. Sehemu kafika watu wanavuta, wanakunywa, kumuona wanakimbizana, wanaficha, wengine wanachukua vinawachoma. Unadhani huyo mtu ni wa kawaida? Ndio maana macho wakati mwingine yule alichokiona hamuoni kama tunavyomuona sisi. Anamuona yule mtu wa ndani kwamba Mungu wangu leo nilichokutana ni cha ajabu. Mbona Yesu kanitokezea sasa? Yaani anaona ndo ananyenyekea, lakini sisi tushamzoea, tunakuwa na mazoea. Kuna wakati mwingine mazoea yanazuia hatima. Nini nipo nafundisha namna ya kushinda hizo roho zinazozuia hatima maisha yetu. Mazoea. Kuna wakati mtumishi anaweza kuambia kitu, mwanangu, njoo ulale madhabahuni, na hata asikuombee. Ah, baba naye shamzoea bwana, kwa kulala madhabahuni kuna nini? Kumbe yeye ameona, wewe huoni. Anajua tu ukilala hapo ungetii. Unashangaa kesho malango inafunguka. Kumbe ni mtu tu kidogo amekukamata hapa. Watu wanakuambia njoo ulale madhabahuni. Hapa ni kiwanda kinakuchakata, kinavunja vunja na kukutengeneza upya. Yesu ajengagi msingi juu ya msingi. Yesu ili ajenge msingi wake lazima kwanza ubomoe, bomoe, atoe vyote, ajenge wa kwake. Sasa wewe unaambiwa fanya hivi, unaleta kiburi. Ndani yako kuna roho ya kiburi. Ndani yako kuna roho ya mazoea.
Unadhani hilo neno ambalo mtume atalipandika kwako litaenda wapi? Yesu haweki msingi juu ya msingi. Hafanyi kitu hicho. Na ndio maana baba unakuta anapambana na sisi, anakomaa na sisi. Anataka tupeleke kwanza, anajua lazima utakatifu ni kitu kizuri. Lazima tufundishe kujizuia. Na nakwambia juma hii wiki nzima ishi maisha fulani. Ni injili ambayo huwezi kuipata sehemu yoyote. Nani atakwambia hivyo? Mtu anaangalia mfuko wake, ataanza kukutabiria visivyo ndivyo sivyo, ataanza kukwambia vitu ambavyo vitakufanya wewe utoe hela. Lakini mtu anayekusihi uishi maisha matakatifu na haja kuomba hela yako, na furaha yake ni kuona unaishi maisha matakatifu, huyo mtu ni wa kumpenda, huyo mtu ni wa kumwombea. Watu wa namna hiyo wana vita, watu wa namna hiyo wanasakamwa, watu wa namna hiyo wanatafutwa. Haya, nataka nikutolee mfano. Wewe una kampuni na huyu ana kampuni. Boksi ya madawa wewe unaiuza kwa shilingi 10,000. Huyu boksi ya madawa anaiuza 20,000. Je, huyu atakupenda? Nataka nikwambie kitu. Huyu atakupenda wewe? Kwa sababu gani atakupenda?
Kwa sababu mimi nimeuza kwa bei rahisi ya bei kubwa.
Ndivyo Baba alivyo. Kwa sababu analitoa neno la kweli. Kwa sababu anawaambia watu kweli. Kwa sababu anawatoa watu katika fikra iliyokamatwa, iliyofungwa na minyororo. Anachukua funguo, anafungua, anawatoa ile minyororo. Sasa inapotokea mimi ni nabii tapeli, inapotokea mimi ni mtumishi wa uongo na nina watu, nikaona mtu huyu anawafungua watu, anatoa kodi zangu, nitampenda? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Siwezi kumpenda hata siku hii. Keti. Kwa hiyo kuna kitu nataka mkielewe hapo. Kuna kitu nataka mjifunze. Nazungumzia kuhusu namna ya kushinda roho zinazozuia hatima ya maisha yetu. Nazungumzia roho zinazozuia hatima ya maisha yetu. Nazungumzia namna ya kuzishinda. Nimewambia utiifu, kutii, lazima uwe mtiifu. Lazima ujifunze kutii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kufanyaje? Lazima mwana wa Mungu ujifunze kutii. Lazima ujifunze kunyenyekea. Lazima ujifunze. Leo hii umechukua muda wako umefika hapa, ni mojawapo ya utiifu, kwa sababu wewe uliyefika hapa na aliyekaa nyumbani kuna vitu viwili tofauti. Wewe huwezi kufanana na aliyekaa nyumbani na uliyefika hapa, ni vitu viwili tofauti. Na hata huyu anayetufuatilia leo hii tuko pamoja naye. Sio kama mnanielewa. Hapa mnaona watu wachache, lakini wanaotufuatilia ni watu wengi sana. Watu wanaotufuatilia ni wengi sana kuliko na watu tulionao hapa. Na wanaguswa na neno na wanapokea. Na ndio maana kuna wakati mwingine baba kulala kwake unakuwa ni vigumu. Kila wakati simu zinaita. Simu zinaita. Wengine ni washuhuda hapa, unaweza ukawepo ukashangaa simu inaita. Simu zinaita, simu zinaita, simu zinaita. Kwa sababu tuna watu wengi wanatufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninachozungumzia ni roho zinazoshindana na hatima yetu, namna ya kuzishinda hizo roho. Utiifu, unyenyekevu, usikivu, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Huwe ai. Kiburi. Sema kiburi. Kuna watu wana kiburi cha uzima. Kuna watu wana kiburi cha nini? Uzima. Na pia nikawa nazungumzia kuhusu neno. Katika neno utaandika mstari wa Mathayo 4:4-7-10. Utaandika Yohana 8:32, upate muda uende nyumbani uzisome. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 7 hadi 10. Amina. Na pia Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Kushinda kwa kusimama katika neno la Mungu. Maombi. Maombi ni muhimu, mtu wa Mungu. Maombi ni muhimu.
Mathayo 26:41. Na wapa kodi. Nawatajia kwa haraka zaidi. Nawatajia kwa haraka zaidi vitu ambavyo vya kushindana. Hizo roho zinazopinga hatima ya maisha yetu. Nimesema namba 1, tulianza na neno. Yaani kusimama katika neno la Mungu. Maombi, imani, kwa sababu ndani ya imani kuna tumaini. Ili uwe na imani, lazima uwe na tumaini. Utumainie kitu ndio kinakufanya uwe na imani. Imani, utii. Kwenye utii utaandika Torati 28 sura 28 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwenye kutii, Kumbukumbu la Torati 28:1-2. Pia nilizungumza kuhusu kujitenga na marafiki. Nilizungumzia kuhusu marafiki. Wanaweza wakaamua hatima ya maisha yako. Wanaweza wakaharibu maisha yako. Nilizungumzia kuhusu marafiki, kujitenga na marafiki. Katika kujitenga na marafiki, Timotheo wa pili 2:21. Ukipata muda nyumbani ukasome. Kujitenga na marafiki, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21. Pia nyingine, kufunga na kudhibiti. Shinda kwa kufunga na kujidhibiti. Tumesema kuhusu kujizuia. Kama hivi tu nimetoa mfano nikasema baba kama jinsi alivyosema ndani ya wiki moja tujitahidi kuishi katika utakatifu, ina maana kujizuia. Kuna baadhi ya vitu vinakuja kwa kasi kwetu. Kwa hiyo lazima tujifunze kujizuia. Na ndio maana kazungumzia swala kama hilo. Kujidhibiti. Unapofikia hatua unajua namna ya kujidhibiti, tayari kuna baadhi ya vitu utavishinda. Kwa sababu kuna kitu kitakuja kwako, ukishajua kujizuia tu utakishinda. Ndio maana tukasema mpingeni shetani na atawakimbia. Nadhani tumezungumzia sana. Kwenye kujidhibiti utaandika mstari, utaandika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mathayo sura ya 4 1-2. Jitahidi utenge muda uyasome ili ushinde hiyo roho inayopingana na hatima ya maisha yako. Leo ni kushinda. Tumezungumzia sana hatima, namna kila kitu tumezungumzia. Kwa hiyo leo tumeenda kushinda. Ili tumalizie. Pia nikazungumzia ni vitu ambavyo nishavizungumzia hapa, na watajia pointi na mstari, pointi na mstari, pointi na mstari, ili mpate muda msome. Bwana Yesu asifiwe. Na nyingine, usimpe adui nafasi. Usimpe adui nafasi. Usimpe adui nafasi. Waefeso 4:27. Usimpe adui nafasi. Usimpe adui nafasi. Nyingine zipo nyingi, nitaishia hapa. Uvumilivu. Uvumilivu, mvumilivu siku zote hula mbivu. Uvumilivu. Jifunze kuvumilia. Leo mtu anaweza kuambia kitu fulani. Kuna watu wengine washazoea, anataka akiambiwa kitokea hapo hapo. Anaweza akakwambia kitu fulani akijatokea. Sio kwamba na amekudanganya, hapana, bali ni Mungu anataka kuangalia uvumilivu wako. Kwa hiyo uvumilivu, katika uvumilivu utaandika, jitahidi myasome. Andika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Uvumilivu. Amen. Tuko pamoja. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu ni kwamba kila roho ambayo imekuwa inakuzuia kufikia hatima yako, Mungu alitupa mamlaka, Mungu alitupa kibali, Mungu alitupa authority. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo nami nakutamkia kama mtumishi wa Mungu niliyepakwa mafuta na amiri jeshi Mtume Michael Monga, ninakutamkia kwa sababu tulipewa mamlaka. Biblia inasema ya kwamba tutakachokifunga hapa duniani kitafungwa huko juu mbinguni, na tutakachokifungua hapa duniani kitafunguliwa huko juu mbinguni. Nami ninakutamkia mtu wa Mungu unayenisikia na kunitazama, kila roho ambayo imekuwa ni kizuizi, kila roho ambayo imekuwa ni kizuizi kwenye maisha yako, inakuzuia kushindwa kufikia hatima, inakuzuia kushindwa kufikia kusudio la Mungu, hiyo roho haina mamlaka juu ya maisha yako. Hiyo roho ninaikemea, haina mamlaka. Kila roho iliyokukamata, kila roho iliyokushikilia, kwa nguvu na mamlaka niliyopewa na Kristo Yesu Mnazareti aliye hai, akamtuma mtumishi wake amiri jeshi Mtume Michael Monga, akaniwekea mkono, nami natamka kuanzia sasa, kila roho inayokuzuia kufikia hatima ianze kuachia maisha yako, ianze kuachia nafsi yako, ianze kuachia maisha yako, ianze kuachia kizazi chako, ianze kuachia, haina mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakukimbilia Bwana, ninatamka kuanzia sasa, nikiwa mbele ya madhabahu yako, madhabahu ya damu ya mwana-kondoo, ninatamka kila roho inayoshindana na mimi nisifikie kwenye hatima yangu, ninaikemea, ninakemea, iachie maisha yangu, iachie hatima yangu, iachie kila kitu changu, iachie huduma yangu. Ewe roho unayeshindana na hatima maisha yangu, unayeshindana na hatima maisha yangu, kuanzia sasa, jioni ya leo, anza kuachia, anza kuachia, anza kuomba, omba, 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 omba. Kila roho iliyoshika hatima maisha yako, iliyokamata, kuanzia sasa ianze kuachia, ianze kuachia, achia, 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 achia. Hiyo roho iliyokamata hatima maisha yako, hiyo roho iliyokushikilia, natamka kuanzia sasa ianze kuachia, ianze kuachia, anza kuomba, omba, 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 omba. Kila roho iliyokamata, iliyoshikilia hatima maisha yako, leo, leo Bwana ulisema tutakaolifunga hapa duniani litafungwa huko juu mbinguni, na tutakalolifungua. Nami natamka kila roho iliyokamata watu hawa wasifikie kwenye hatima zao, ninafunga hapa duniani na huko juu mbinguni. Kila roho iliyoshikilia, iliyokamata hatima za maisha yao, iliyokamata kuanzia sasa ianze kuharibiwa. Omba, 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 omba. Kila roho, kila roho, kila roho iliyokamata hatima maisha yako, iliyokamata, iliyoshikilia, anza kuomba, anza kuomba, omba, omba, omba. Usimwangalie jirani yako, omba, anza kuomba. Kila roho, kila roho, kila roho.